Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kwenye sura Al-Imran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha dua. Dua hii iliombwa na wale waliotangulia wakimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna, kwamba yeye Mola wetu sisi tulimsikia yule mlinganiaji aliyokuwa anatulingania katika imani tukamwamini. Na wanazuoni wakasema anakusudiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wakaendelea kusema rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Wakaomba mambo matatu. Kwa kuwa tulimsikia yule mlinganiaji aliyokuwa analingania katika imani tukamwamini, basi Mola wetu tusamehe madhambi yetu na utufutie makosa yetu, halafu utuwezeshe hapa ulimwenguni maisha yetu yote tuwe kwenye mstari wa sawasawa kufanya kheri. Tukiondoka hapa, ikiwa muda wetu umekwisha, basi tufe tukiwa katika kundi la watu wema. Kwa hiyo wameomba mambo matatu. Kuna ufafanuzi tu kwenye ile lugha iliyotumika, neno dhunub na neno sayiat. Wakasema dhunub ndio ile uchache wake dhambi. Baadhi ya wanazuoni wakafasiri kwamba dhambi ni kubwa zaidi kuliko sayiat. Ndio maana kwa sababu dhambi ni kubwa wakaomba kusamehewa. Sayiati kwa sababu ni mambo madogo wakaomba yafutwe, yafunikwe. Na kwa hivyo baada ya hapo wanaomba wakiondoka ulimwenguni wafe na watu wema, yani maana yake wawe katika kundi la watu wema. Mambo matatu haya na sisi tuyabebe, tumuombe Mungu, lakini kwa dhati ya kuomba. Tuliwahi kusema hapa nyuma kwamba Mwenyezi Mungu kanuni yake kwa kile unachokiomba mbele yako ili ukipate ufute yale ya nyuma. Tukasema delete your past. Yaani huwezi kuwa unaomba mambo mazuri kwa Mungu lakini wewe ile hali yako haibadiliki, iko vile vile. Unaomba uwe mtu mwema lakini wewe hubadiliki kusema uongo. Yaani watu wanajua kabisa na wanakuita ukitokea kwamba mzee wa saundi kaingia, lakini huku ukosekani msikitini unaomba mambo mazuri na nini, lakini ile mambo ya saundi iko pale pale. Sasa huwezi kupewa kile unachokitaka mbele kama haya ya nyuma hujafuta na hujakuwa tayari kubadilika. Na ndio hivyo hivyo kwenye kila kitu. Sasa wale watu wema, wao wenyewe ni wema, wamesikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwamini, wakamfuata, lakini wanaomba wafutiwe madhambi, wasamehewe madhambi na wafutiwe sayiati. Kisha wao pamoja na kuwa wema, wanaomba wakifa wafe wakiwa katika kundi la watu wema. Sasa wakati unazingatia, unatafakari aya hii, dua hii, ili iwe na maana sana, inataka ujikague hali yako, alafu na hii unaiweka pale mbele, ndio itakuwa na maana. Lakini vinginevyo itakuwa anko anajua pale, itakuwa kama hadithi za Esopo.
Kwamba ni mazungumzo tu, tumesema hapa tumemaliza, yameisha. Lakini kama kweli unataka kubadilika, kwanza unaomba hapa kwamba unayo madhambi uliyofanya na unayo sayiati, na Mwenyezi Mungu hakustiri. Yani sio kwamba wewe ni mjanja sana pale unapojificha kuvuta bangi watu wakuona, ona mimi bwana hawaniwezi, ukikutana nao unawapiga saundi kwamba wewe mjanja sana. Mungu kakustiri tu, angeweza kukuletea watu pale na ukaonekana. Kichochoro kile kile angeweza kufanya mtu kama anageuza gari hivi alafu kapiga taa full, watu wakakuona, wadu bwana, ndio mambo yake huyu bwana. Kwa hiyo wewe tafakari, kwa kuwa Mungu alikustiri mpaka hapo, haina maana kwamba stara hiyo itaendelea tu. Mapassword mengi, una ma-upload sijui kwenye gallery, sijui una nini, kwa sababu unayo mambo yako. Unatizama saa 8 za usiku umefunika shuka, alafu watu wakitokea unajifanya ndo uko busy na nini, lakini hakuna chochote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakustiri. Sasa huwa haiendelei. Wewe zinduka, kisha sasa useme rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Lakini uwe kweli unataka kubadilika, na Mwenyezi Mungu atakuwezesha, sababu Mwenyezi Mungu ameweka hiyo ndo kanuni yake, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu habadilishi zile hali za watu zilivyo mpaka wenyewe wawe tayari kubadilisha yaliyo kwenye nafsi zao. Ndio hiyo delete your past. Ushafanya. Yaani hata ukiangalia usiku kucha mpaka alfajiri ndio nini? Hamna chochote. Unapoteza pesa, unapoteza energy, unapoteza focus, kwa sababu ukishaingia kwenye addiction hizo za kamari, za kutizama picha za hovyo na nini, inakuwa ni ugonjwa fulani haukutoka. Yaani akili yako tayari iko huko. Ukiachwa peke yako unaweza kuwa kwenye miradi, alafu watu wakiondoka, ukibaki peke yako inakuvuta ile kwamba mwisho leo, yaani malizia sasa hivi tu, unasema sisi nitaleta istighfar baadaye. Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim. Kwa hiyo ni wewe ndio uamue sasa basi, na ukiamua kweli basi Mwenyezi Mungu anakuwezesha. Kwa hivyo watu wema wale wao waliomba mambo matatu: Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.